Msikizeni, huyu ndiye mwanangu mpendwa. Wewe usipomsikiza vile anasema ni shauri yako, lakini yeye amesema. Halo, na hilo neno amesema ndilo litakalo kuhukumu wakati huo. Anasema si nilisema, si nilisema, si hukuamini. Sasa hukuamini vile nimesema, wataka nikufanyie nini? Na ni Mungu mwenye haki. Haleluya. Lazima uamuzi wake uwe pia mwenye haki. Anasema today be restored to God. Haleluya. Mimi nimerudishwa, nimepata urejesho, uhusiano wangu tena kwa Mungu wangu. Haleluya. Kile kilikuwa kimeniweka kando, kimenitenganisha na uhusiano wangu na Mungu, ilibidi Mungu mwenyewe aje aondoe hilo lilikuwa limenitenga na yeye. Halo. Si ni kweli? Kile kilichokuwa kimetutenga na Mungu, kilichokuwa kinatuzuia, kilichokuwa kinatunyima kuwa watakatifu jinsi yeye alivyo mtakatifu, ilibidi aje aondoe hicho, ili yeye alivyo mtakatifu, watoto wake pia wapate utakatifu, wawe ni wana wa Mungu. Are we together? Yeah, that's why he came. Nobody could have taken it out, that barrier, that bondage. No one could take it unless himself coming from heaven, coming back here, coming to us from heaven to remove that barrier. Hallelujah. And that was sin. Hiyo ni dhambi. Si ni kweli? Hiyo dhambi ndiyo ilitutenga na Mungu. Lakini upendo wa Mungu ulikuwa uko tele kwetu. Lakini ile kiambazo kile kinaitwa dhambi ikawa imetutenga na Mungu. Mungu akaja aondoe dhambi ili kile kimetutenga kiweze kuondoka, tupatanishwe na Mungu. Tuwe na marejeo tena. Turejeleane na Mungu. Hallelujah. That's why our Lord Jesus Christ came. That's why he came in the flesh. Hallelujah. That's why he died on the cross. Hallelujah. Ndio niliwaambia last week nikasema, ndio maana wengine wanasema kunywa damu ya Yesu, kunywa sijui nini, acha nikufunike na damu ya Yesu. Nikawauliza, ukienda Yerusalemu ule msalaba bado uko na damu? Brother, nafikiri wewe ulitembea huko, ulikuta damu iko pale? Hakuna. Haya, hakuna damu. Ilikauka. Kwa hivyo ilimaliza kazi yake. Kwa hivyo kazi ya damu iliisha. Haya. Na wanasema kunywa damu. Kwa hivyo wanalishana, wanakunywa hewa, wakipandishana presha ya hewa. Lakini ukweli wa mambo, damu ilikuja ikafanya kazi yake ikamaliza. Haleluya. Kazi ya damu ikaisha, ya kuleta ukombozi ikaisha. Imebakia kazi moja, wewe kuamini. Je, hiyo damu iliweza kuondoa dhambi ikaleta upatanisho wewe? Iliyobaki ni imani. Je, ishatendeka? Je, wewe umeamini kwa ajili yako wewe alimwaga damu ili aondoe dhambi? Haleluya. Bwana wabariki sana. Sasa Bwana Yesu Kristo baada ya kufufuka, kuna siku kadhaa alikuwa na wanafunzi wake. Nataka kuangalia Acts chapter 1 verse 4 there. We go straight. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ile ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza sasa wakisema, Je, Bwana, Wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli ufalme. Haleluya. Hawa ni wanafunzi waliokuwa na Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa wema na fadhili. Bwana wabariki sana. Tunaona wanafunzi wakiwa wamekutana na Yesu Kristo wakizungumzana. Yesu akiwaambia, Yohana alibatiza kwa maji ili huyu aweze kutambulikana, ambao ni Bwana Yesu Kristo, ambao ndiye sadaka inayoondoa dhambi. Haleluya. Baada ya Yesu Kristo kudhihirishwa na kufanya yale alifanya, sasa siku hii tunaona wanazungumzana, je, sasa ni wakati umefika wa kuturejeshea tena ufalme wetu? Unajua Waisraeli, hata wanafunzi kumbuka, walikuwa wanaangalia ule ufalme. Katika mtizamo yao ilikuwa ni tofauti. Haleluya. Wanaona sasa ufalme ndio umekuja, ikiwa huyu alishinda mauti na yuko hai, basi yaonekana ufalme huu ni wa nguvu kabisa, ni ufalme wa physical wa kuonekana, na huyu vile tunamuona basi atakuwa ametosha. Haleluya. Akasema basi ni wakati umefika. Yesu tunaona anawaambia, nyinyi. Akasema, akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoweka katika mamlaka yake mwenyewe. Akawapatia ile ile. Nakumbuka kuna wakati wanafunzi walienda kumuuliza Yesu Kristo, Yohana akitumana akisema akamuulize kama ni yeye ama tungojee mwingine. Sishasoma hapo mahali. Ndio maana lazima muwe wasomaji wa Biblia. Haleluya. Akamwambia Yohana, Yesu akamwambia, akawaambia wanafunzi, endeni mkamwambie vipofu wanapona, viziwi wanasikia, habari njema za hubiriwa, ili aende akajaze mwenyewe. Huyu ambao vipofu wanapona, viziwi wanasikia, habari njema zinahubiriwa, ajue kweli hakika basi huyo ndiye. Haleluya. Naye Yesu hapa akawaambia, basi mtapokea nguvu. Haleluya. Si ndio? Mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Haleluya. Akawaambia basi nyinyi mtapokea nguvu wakati huyu Roho Mtakatifu atakayewajilia ili wawe mashahidi wa Yesu Kristo. Haleluya. Katika Yerusalemu, katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Haleluya. Wajua hapa kuna shida. Akawaambia mtapokea nguvu ili mtakuwa mashahidi wangu. Wawe shahidi wa Yesu Kristo. Halo. Na hapa ndio kuna shida katika ulimwengu huu. Watu hawataki kuwa shahidi wa Yesu Kristo, wanataka wawe shahidi ya wao wenyewe. Nguvu zinapatikana. Haleluya. Nguvu ziko, lakini anategemea unazitumia vipi? Kwa sifa zako ama kwa uwezo wako, ama unazifanyia ili ziwe katika kukunufaisha wewe. Haleluya. Halo. Basi akasema mtapokea nguvu ili muwe mashahidi wangu, tushuhudie ile Yesu anafanya, ili sifa na utukufu zirudie yule mwenye kufanya. Kama wasemaje? Sifa na utukufu sitarudia mwenye kufanya. Na wewe ukichukua hizo sifa, sasa wakati huo akikukataa utasemaje? Halo. Amen. Wajua wakati tunaishi, Mungu amependa tukaishi wakati huu wa sasa, ili mambo yanayotendeka tuyaangalie, tuwe na udhibitisho ndani ya kitabu chake. Haleluya. Halo. Kwa sababu Watu wanatumia nguvu kana kwamba ni zao. Haleluya. Kana kwamba ni wao wanafanya. Wamekuwa kama wale kule wale walilishwa mikate kadhaa. Wanabeba muujiza, wasibebe mwenye kufanya muujiza ukuweko. Haleluya. Yesu akasema, basi mtakuwa shahidi wangu mkiona kazi zikitendeka, mjaze wenyewe, je, ufalme upo ama haupo? Halo. Unajua Mungu ni Mungu mzuri bana. He's a smart, very smart. Ili wewe ujaze mwenyewe uamini, je, hii kazi inayofanyika, mambo haya yanayofanyika pasipo mimi kuhusika, mimi pengine ni chombo tu, lakini mwenye kutenda yuko. Je, inadhihirisha huyu mwenye kutenda yupo ama hayupo? Kama yupo, hizi kazi zinazoendelea, kwa nini wewe usiamini kwamba yupo, yuko sasa na yuko hata milele, na kazi zake vile zinaendelea? Ninaamini niko naye. Hallelujah. Yesu wa Kristo akasema kabisa, now you will be my witnesses. You will see how things do. You will see how things work. You will see how things move. You will see these things happening. Then you will know that I am here with you. Then you will know that the kingdom of God is here. The kingdom of God is at hand. We have it because we have the King with us. Hallelujah. So if we have the King, the King is doing things for us. And that King now is our Father. Hallelujah. Huyo king, huyo mfalme, huyo ndiye baba ambao yuko na watoto wake ndani ya huo ufalme. Hallelujah. Si hata Yesu mwenyewe alisema akiwa hapa. Akasema, Bwana, katika lile jina ulilonipa nimewalinda hawa, hakuna aliyepotea. Kwa sababu ya lile jina, Baba yangu, lile jina lako ulilonipa nimewalinda hawa, hapakupotea hata mmoja. Sasa ametoka katika mwili, hatumjui tena katika mwili. Halo. Na alisema Mungu ni roho. Si kweli? Mungu ni roho. Sasa ikiwa Mungu ni roho, wanaomwabudu wamwabudu katika roho. Na huyu Bwana Yesu Kristo alipokufa akafufuka, hatumjui tena katika mwili, amerudi yuko katika roho. Kwa hivyo ana provide akiwa baba kwa watoto wake. Hawa wasemaje? Kali lakini ni kweli. Halo, ni kali lakini ni kweli. Akiwa yeye hayuko katika mwili hatumjui tena, na amerudi yuko katika roho. Haleluya. Na amesema basi ninaenda kuandalia mahali, ili mahali nilipo nanyi muwepo. Haleluya. Na anamalizia anasema, basi wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Sasa wanaongozwa na Baba mwenyewe ambao ni Roho, akiongoza watoto wake katika Roho. Hello. Yes, very simple. Yaani ni rahisi tu. Ambayo rahisi ukiwa juu inakupita juu, unashuka chini unaipata, ukiwa chini unapanda unaipata, nyote mnakuwa level, nyote mnakuwa ni wana wa Mungu kwa imani ya kumwamini. Haleluya. Si alisema naenda kuandalia mahali ili mahali nilipo nanyi muwepo. Na anasema basi haujui ya kwamba ukiwa ndani ya Yesu Kristo wewe ni kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Haleluya. Halo. Kwa hivyo kuna upya ndani yako ambao umefanyika kwa sababu yule wa kale alikuwa amezuiliwa na dhambi, ile dhambi imeondolewa. Ikiondolewa umepata utakaso. Na ile kweli ndiye imekutakasa. Na kweli ni neno lake, umemwamini vile amesema. Sasa ukimwamini vile amesema, Si nimekutakasa? Si umetakasika? Ukiwa umetakasika, si umetukuka? Haleluya. Kwa hivyo wana wa Mungu, wana wametakaswa, wana wametukuka, wana wameinuliwa, wana ambao wamevuka kutoka kwenye mauti, wana wa uzima, wanaoongozwa na Roho wa Mungu ambaye ndiye baba yetu. Si ni kweli? Sinamuita baba. Haleluya. Basi nami nazungumzia hiyo kwamba we are restored back to God. Hallelujah. We are restored. We were there. Something happened on the way. We were cut that communication, that bondage because of sin. Now he came himself. He came himself to do away with it, with that barrier, to take it out. Kuondoa. Hello. Ili iondoke. Kile kiambizo kile kilikuwa kinatatiza kiondolewe, tuwe free kwa sababu tumezaliwa upya tuweze kutembea. Haleluya. Hello. Kwa hivyo wana wa Mungu ni wana wako huru. Haleluya. Ndio maana hizi vitu vidogo vidogo anaturestore. Hali imekuwa ngumu kimwili, ionekana ni ngumu, lakini anaturestore back to life. Vile ilikuwa inataka ifanye inafanya. Kama brother, si ulikuwa na shimo la moyo ndani ya moyo? Si ulikuwa unataka kufanya sports? Ilikuzuia kufanya sports? Ilikuzuia kutembea? Ilikuzuia kufanya tena watu wa sports, watu wako mbio mbio na kazi nyingi. Haikukuzuia. Kumaanisha je, ilikuwaje? Si kulikuwa na nguvu fulani ambazo zinakuwezesha kufanya hali ambao wenye hali hiyo wanashindwa kuifanya, ili nguvu za Mungu zionekane zikitenda kazi katika chombo kinaonekana kwa macho ni dhaifu. Hata kwa vipimo vya daktari silikuwa inaonekana ni dhaifu kama wasemaji. Hello. Lakini kwa upande wa Mungu anakitumia vile anavyotaka, haijalishi kiwe namna gani. Haleluya. Hello, si ni kweli? Kwani si hata Mtume Paulo alisema alipewa mwiba na shetani. Ule mwiba ulimfanya asihubiri Injili. Lakini si mwiba uliendelea kuwa pale. Kwani ulimzuia kuhubiri? Ulimzuia kutangaza Injili? Kwa nini? Kwa sababu ndani yake kulikuwa na nguvu na uwezo dhidi ya hali ambayo kihali inaweza kumzuia. Lakini katika huo udhaifu nguvu za Mungu zikawa zinaonekana kwamba kuna uwezo, kwamba kuna mamlaka licha ya hali ya udhaifu wa mwili. There is enough power. Just be restored to God. It doesn't matter the condition you are in. Hallelujah. Things which are not working, they will work. So long as you have restored yourself or your soul back to God, things will work. Haijalishi ionekane kwamba haiwezekani, haijalishi ionekane kwamba ni ngumu, watu wanasema hawawezi, lakini mwenye uwezo na mamlaka atawezesha. Kulingana hiyo hali inaonekana ni ugumu, anatengeza njia. Halo, Bwana wa Mungu, tupo. Kuna kitu kitatuzuia kweli? Tunajua we have been restored back to God. And that God now is my Father. Hallelujah. Whether I am in this body, but I know inside I am new. I am in this body which appears perishable, which appears can, yes, which will go back to dust. But inside me, I am in that place where Jesus has made it for me. Hallelujah. Pale yeye mwenyewe amesema ananitengenezea. Si mtu mwingine, ni yeye mwenyewe ameshuka anitengenezee mahali ili alipo nami niwepo. Wewe ni nani utapinga? Na yeye mwenyewe amesema. Na yeye amesema na mimi nimeamini. Kwa sababu Mungu alisema msikilizeni huyu anavyosema. Akisema ni amina, ni mimi nimemtuma aseme. Na amesema alishuka kunitengenezea mahali ili alipo nami niwepo. Wote utanipinga namna gani? Haleluya. Haijalishi. Hello. But ndani yako Mungu kuna upya ndani yako. Na upya ndani yako Licha ya kuwa umebeba kinachoweza kuharibika, kinachorudi kwenye mavumbi, hicho kitajitetea chenyewe. Haleluya. Lakini kilicho ndani kikiwa strong, ndio maana ikasemekana mahali, hamjui ya kwamba miili yenu imekufa. Si ni kweli? Wangapi wasomi wa Biblia? Lazima tusome tuwe sharp. Haleluya. Tujue amesema nini kwa neno lake. Ukiwa ndani ya Yesu Kristo mwili wako umekufa, kwa sababu haukuongozi tena. Ama masemaji? Kwani utaongozwa na kifo? Sio, unaongozwa na uzima. Na mwenye uzima anaishi hadi milele. Na mwenye uzima ndio huyo roho. Na mwenye uzima ndio yuko ndani yako. Sio sasa mwili una sababu gani? Si ubaki kwa mavumbi yake. Na Mungu anajua kuutengenezea njia. So no brother yule ameutengenezea njia bwana. Ni masema nini? Tengeneza njia, anajua ndani kuna chombo bado kuna kazi ya kufanya. Kuna kazi ya kuendelea. Na hiki chombo bado kinahitajika kuendeleza hiyo kazi. Lazima atatafuta njia ili kazi. Kwani kazi ya Mungu wafikiri halali? Atuigomee kazi ya Mungu. Aya. Huyu Mungu mwenyewe sure. Wacha story. Itaendelea. Kwani Paulo alikuwa anafikiria, shetani anafikiri kazi ya Mungu sasa ndiyo ameiweza. Haiwezi. Haleluya. Kwa hivyo Mungu ametupenda ili turudi kwake, tuzungumzane tukiwa watoto na baba yao. Haleluya. So we are restored back to God. It doesn't matter what people see. Haleluya. Kwa sababu yeye ameniandalia hayo makao, niko na yeye pamoja. Haleluya. Kama vile niko na yeye pamoja, basi najua, oh, kumbe nimevuka, siko tena huko kwenye mauti. Sheria ya kifo na dhambi na mauti simo tena. Sheria moja ya roho wa uzima ndiyo inayoniongoza. Haleluya. Halo, hiyo roho, sheria ya roho wa uzima ikiwa ndani yako, uko juu ya sheria ya dhambi na mauti. Mama anasemaje? Si ndio ukweli wa mambo? Ikiwa roho wa uzima wa milele yuko ndani yako, sio uko juu ya roho ya mauti na kuzimu. Uko juu kwa sababu ndani yako kuna upendo, ndani yako kuna amani, kwa sababu mfalme wa amani mwenyewe yuko ndani yako. Ndani yako kuna ushindi, kuna uzima, kuna tumaini. Haleluya. Halo. Huwezi kuambia usifanye, usifanye, usifanye. Yuko ndani yako, you don't do it. Ni kwa sababu huna kitu ndani yako ya kukufanya ufanye, umefanywa upya. Halo. Si ni kweli? Ama msemaji? Si ndio maana hapa mnatuona pastor atuhubiri mambo ya mavazi, mambo ya kufanya nini? Si ni kweli? Mbona ni waste time kukuambia mambo hayo? Mbona ni waste time kukuambia mambo ya prosperity? Mbona ni waste your time kwamba panda mbegu? Mimi nitakwambia ukitaka prosperity, you want to prosper, fanya kazi. Na zaidi ukitaka kuprosper, muamini huyu mwenye vitu vyote. Kabisa. Ukimwamini huyu mwenye vitu vyote, yeye wengine anakutengenezea kwa sababu anajua unavihitaji. Huwezi ku waste time. Na sisi ule muujiza wetu tunahubiri, ule muujiza ambao tunatangaza ni nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenyewe akifanya kazi. Hale itakuwa very naive, yani ushamba mkubwa kutangaza matokeo badala ya kutangaza yule mwenye kufanya matokeo yatokee. Sasa unaona washamba vile wako wengi wanabeba mabango, wanaandika njoo upokee muujiza wako. Hata haoni haya kukwambia njoo upokee mwenye kufanya muujiza ufanyike ndani yako. Hapana, wanatoa yale malimbuko ya juu yanayotokana. Ndio maana unajua nami nashangaa huyo Mungu ni wa ajabu. Akasema msihukumu. Hai. Yaani wakifanya hivyo ukiangalia useme ai, anasema hiyo niachieni mimi, kwa sababu wakati huo utafika. Si kuna wengine wanasema asipokuwekelea mkono haiwezekani. Wengine anasema njoo mpaka yeye akufungue ndio ufunguliwe. Wengine anakuambia mpaka upande mbegu usikie ile na kufinya ndio uwe. Yesu naye mzuri.
Nasema mbegu ni neno la Mungu. Haleluya. Usipo kama si neno la Mungu, unapanda uharibifu, utavuna uharibifu. Si kila kitu lazima kijizae. Sasa si umepanda uharibifu, oh, leteni pesa na nini na nini. Na wengine hata hawataki hiyo noti ya 100, hawataki kuiona. Haitoshi hata nyama choma. Kwa hivyo wewe, haleluya, haijalishi. Lakini sasa sheria ya leo tumepewa ya upendo. Willingly, cheerfully giver. Haleluya. Yaani tuko juu ya hizo sheria zilikuwa zimewekwa. Ndiyo mipango ya wana wa Mungu. Waongozwe na Roho wa Mungu kwa sababu wamerudia baba yao. Haleluya. Tunakumbuka story ya mwana mpotevu. Halo. Hebu aliporudi kwa baba yake, aliwachwa abaki na yale magwanda alikuwa nayo ama alibadilishiwa? Alitengenezwa, akavalishwa upya, akaenda pia akaoga vizuri, akafanywa upya kabisa, akawa smart, aingie. Sasa nitakuwa sisi wana wa Mungu tumerudi mahali penye source of power, penye source of authority. Tulikuwa tumetoka wenyewe. Kwani si mwanadamu aliasi mwenyewe? Si alipenda akatoka? Sababu alikuwa ameambiwa kila siku utakufa. Akala akatoka kwenye utukufu wa Mungu. Sasa amesikia ujumbe, hizi habari mpya za Bwana wetu Yesu Kristo, amezisikia, anaenda kwa baba yake. Ni majukumu ya baba kukutengeneza. Akutengeneze vile yeye anavyopenda, kwa sababu ulikuwa umetoka kwake. Akubadilisha, aseme endeni akaoga, avae vizuri, awe vizuri na kuwe na celebration kwa sababu amerudi. Haleluya. Nao wana wa Mungu wanaporudi kwa baba, anatutengeneza, anatufanya vile yeye anapenda, sio vile sisi tunapenda, vile yeye anapenda, anatutengeneza. Tunakuwa kwenye zizi moja na baba mmoja. Haleluya. Si ni kweli? Anatutengeneza. Kwa hivyo tusihofu, sisi ni watoto wa Mungu. Tumerudi kwa baba yetu. Tunafurahia kwa baba yetu. Haleluya. Wajua, nilisoma mahali kumbe adopted son wa adopted child yuko na rights zote na yule mwingine wa pale. Kasema kumbe huwa ni kweli, kumbe huwa ni hivyo. Yaani adopted anakuwa na rights zote za baba kama vile yule ambaye yuko pale. Kwa hivyo msiniambie mimi baba yangu ninamjua. Haleluya. Nimefanyika kuwa mwana. Amenipenda, nimefanyika kuwa mwana. Kwa hivyo rights zote ambazo anapeana watoto wake niko nazo. Unajua Mungu ni mzuri. Yaani hizi sheria kumbe ziko Mungu pia akaziweka ili tujue katika ubinadamu vile inakuwa ndivyo kwake ilivyo. Haleluya. Yeye anasema wewe simu. Ndio maana wengine wameenda wanajiita Waisraeli wa kiroho ili wao wapatane. Wanasahau kwamba wao ni wa kimwili. Na kule Mwisraeli hakuna wa kiroho, ni wa kimwili. Haleluya. Kwa hiyo sasa hii formula inatafutwa mbaya sana. Haleluya. Ili afanyike mwana, imagine. Ili sasa atakuwa sijui ni wa kimwili kwa sababu kiroho hakuna, sasa ni kimwili. Haleluya. Sana vile watu wanakosea. Atasema wapatane na baba. Which is wrong. Na Mungu ametuweka tuishi nyakati hizi, mambo yanafanyika tukiyaona, ili tuwe mashahidi pia. Si wana wa Mungu watakuwa ni mashahidi. Watasema, kwani ilikuwaje? Mimi tangu kabla misingi ya ulimwengu kuwekwa, yeye alikuwa ni baba yangu. Nilijitoa mwenyewe tu kwenye rada, lakini nikarudi kwa rada yake. Haleluya. Basi wewe ni mwana wa Mungu, nasi tu wana wa Mungu. All rights of, yani ya baba kupeana watoto tunayo. Haleluya. Halo, kwa hivyo haijalishi kuko namna gani. Je, tumerudi, tumepatanishwa kwa sababu ametuondolea dhambi. Tulikuwa wenye dhambi, sikatai. Haleluya. Lakini sasa tuko viumbe vipya ndani ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana awabariki sana. God bless you.